Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye tena kwa neema tu ameweza kunipa kibali niione siku ya leo, ambao ni siku Jumatatu, nifikie saa hii mimi nikikuwa hai. Amekuwezesha na wewe mtoto wa Mungu kutoka taifa ine za dunia uweze kuifikia saa hii au uweze kufika kuiona siku ya leo ungali hai. Lakini nijiulize, nawe ujiulize, mimi na wewe tulikuwa bora zaidi kuwazidi wengine ambao wamebadilisha kuwa marehemu, wameishaitwa marehemu, wameishaondoa katika ulimwenguni huu, hatujawazidi. Lakini nataka ujue kwamba ni kwa neema tu, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kufika muda huu, mimi na wewe tungali hai. Basi kwa neema au muda huu tumeongezewa, twende mbele za Mwenyezi Mungu tusema asante. Kabla ya kuendelea huduma hii, basi tumusihi Mungu atujaze Roho Mtakatifu wake atuongoze na atupe kibali kamili. Basi mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, ninakualika ili uweze kujiandaa, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali kamili kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya wiki nzima tena. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu. Hatuna Mungu mwingine wa kumshukuru isipokuwa wewe Mungu peke, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumeona siku ya leo, tumeona mwangaza wa leo, tumeifikia saa hii tungali hai. Mimi nimeelewa na msikilizaji wangu ameelewa kama sio ujanja tumetumia, sio fedha tungeweza kutumia, sio elimu, sio akili, sio filosofi, lakini ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako e Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunakuhimidi, tunakusifu, tunakuabudu. Sifa na shukurani bila kupunguza ikurudilie wewe e Mungu wetu unaoishi na kutawala. Basi ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu, ninajinyenyekesha chini ya msalaba wako e Bwana Yesu. Ninaanguka kifudifudi nkiomba unipeleleze, peleleza moyo wangu, ningali naisha kulimwenguni, na ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Bwana, naomba peleleza moyo wangu, usikubali dhambi sipate na makao ndani ya moyo wangu. Nioshe, nifue, nifyanyange, nikanyange, nami nipo nitaweza kufanya huduma yako vema bila kuwa na kikwazo na kizuizi. Ndio maana ninasema endelea kunipeleleza, uendelee kufua moyo wangu kama mfuaji anavyofua nguo na kufika ikakuwa nyeupe. Nami fua moyo wangu Bwana Yesu, achilia matone ya damu yake ende kudondoka, endelea kuniponda na kunifyanyanga. Asante kwa huruma yako, asante kwa damu yako Bwana Yesu, asante kwa kunipa kibali kamili katika muda na saa hii. Nikubalie nikuletee msikilizaji wangu toka pande nne za dunia anaojinyenyekesha na yakiomba huruma. Bwana, usinyamanze kimya, ameelewa hawezi, na maombi ya mwenye dhambi na anageuka kuwa kelele tu. Na ndio maana nakuomba na kusihi umrehemu, mutakase, msafishe. Anaokubali ufanya toba na msamaha, anaokubali kujiweka wazi, achilia matone yako Bwana. Yesu, muhurumie na umtakase. Anaosogelea kijito cha utakaso ni damu yako Bwana iliyomwanguka Kalvari. Endelea kumuosha mmoja baada ya mwingine. Muoshe baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo anaojiweka wazi.
Umuweke huru. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewarehemu na kuwatakasa na kuwaosha. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mbele zako kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili yangu, lakini niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Na ndio maana ninakuomba, ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze neno la maarifa, nijaze hekima lako, achilia Roho wako akuwe kiongozi na atawale katika huduma hii. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu, nyunyuzia midomo yangu Bwana, nikuwe chombo tu, ni huduma yako, sio huduma yangu. Na ndio maana ninakuhitaji mimi nikuwe chombo tu na utimize huduma yako Bwana. Basi yale ambayo umeweka ndani yangu niyaseme kama vile umekusudia, na yale nisiongeze wala nisipunguze, nisipate nafasi, lakini wewe chukua nafasi ndani yangu, mimi nikuwe chombo tu. Asante Roho wa Mungu, achilia tanda neema juu yangu, achilia wingu juu yangu, wa malaika wako wazunguruke maeneo haya. Achilia Roho Mtakatifu akashuke kama njiwa ishukavyo. Endelea kuwa mahali hapa na mkono wako uwe juu yangu, e Mwenyezi Mungu. Basi namuweka msikilizaji wangu tena mikononi mwako. Naomba fungua moyo wake ili neno la leo imutie nguvu tena kuanza wiki hii, umujaze upya, umuinue tena yule aliyokuwa amechoka, yule amekuwa nao nimekwisha, umujaze tena, umupfifie nguvu tena, ili neno hili akutendira likuwa amehitaji. Asante Mungu, ili weze kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Nami ndipo mwisho wa maisha yangu, na ile siku nitapoweza kusema nimefanya kazi, nimefanya huduma. Asante kwa kuwa ninaamini kwamba unaenda kutenda kupitia neno hili. Ni neno lako, nami ninaamini neno lako ni wewe Baba, unaenda kuzungumza na watoto wako kupitia neno lako. Asante kwa kuwa ni Mungu wako ita na kuitika. Ninanyamanzisha shetani muda na saa hii, na akasikie na watawala wake wote hawana mamlaka. Kuzimu inafungwa kupitia jirika sakarima kasaka rama katako rokosiki rimikataka, inafungwa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Mungu wa kuwa wewe ndiyo Mungu, hakuna Mungu mwingine ajawahi kuwepo atakapokuwepo isipokuwa wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Sifa na utukufu ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi kabla ya kuendelea, kama nilivyotuma majina katika magrupe tofauti na katika watu tofauti, na mshukuru Mwenyezi Mungu katika ale majina nimeweza kupata wengi utakapoweza ushirikiana wa huduma, watapoweza kunisaidia katika maombi au kuungana kuitangaza habari njema kulingana vile Mungu atakavyoweza kuongoza. Kama wa kwanza naoitwa Filomone Karori, na mwingine anaoitwa kama dada Veronike Mikaheli, na mwingine anaoitwa Enerius, na wengine anaoitwa Aniseti. Naamini kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ninakushukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, kwa wale walioshirikiana nami kwa ajili ya maombi ya mfungo wa wiki nzima, wale waliojiachilia, kwa wale walioshirikiana kwa ajili ya mfungo wa siku tatu, na wale wengine sana nawashukuru. Kundi ya waombezi, kundi ya wahuduma ambao tumeungana zaidi na kuendelea kuombea itaje hiyo. Basi Mungu alende kuwajaza tena, awapake mafuta. Wewe kaka, baba, mama, kijana ulipo, uliochukua wakati na kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, waliofanya, waliokwenda kuabudu Eukaristia, waliomaliza masiku, waliomaliza usiku na mchana na kuomba, basi ninaomba Mungu akujaze baraka, akujaze tena, akupe afya, akuongezee neema na nguvu ya kuendelea kusimama.
ili siku moja uendelee katika safari hiyo, ili siku moja uweze kuvikwa taji ya ushindi, taji ya huduma. Mimi na wewe, mimi peke yangu siwezi, sitaweza, lakini kama maandiko yasemavyo, tunasaidiana, tuombeaniane, tuombeaniane, na ndipo kazi ya Bwana itaendelea kusonga mbele. Endelea kuniombea usiku na mchana, usiache kuniombea. Unajua kwamba Ibilisi afurahie na huduma kama hizi, Ibilisi afurahie, lakini kwa neema na maombi yako mtoto wa Mungu, na Mungu ataenda kutupaka mafuta, na Mungu ataenda kututia nguvu tena, na kazi yake na huduma yake itaendelea kusonga mbele. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ninaomba tena usichoke, niombee kwa wale ili Mungu aweze kunisaidia na hawa ambao aweze kupata simu, hawana simu au waine tena wanaongezeka na bado na wenyewe hawajakuwa na simu, ili waweze kupata simu, tuweze kuungana katika huduma. Wengine nao waweze tena na kukuwa wanawalisha neno la Mungu kama vile Mungu atakavyopenda. Na ndio maana ninakuomba mtoto wa Mungu, kama kulingana Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, ninaomba msaada wako. Wapo katika nchi ya Tanzania, mapenzi yako kwa kuweza ukipata nani na ukiweza kusaidia simu, Mungu atabariki kazi yako, lakini usiweze kujitoa. Omba kwanza na ukamsihi Roho wa Mungu, kwa kuwa usitowe hivyo hivyo kila mara. Mshirikishe Mwenyezi Mungu kile unachotaka kufanya. Uliza Roho wa Mungu kama kinafaa au hakifai. Tumusifu Yesu Kristo. Basi unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia namba hizi zifuatazo: kujumulisha 255 76 halafu 57 halafu 56 halafu 8 halafu 8 halafu 8. Au unaweza kuwasiliana na mimi kujumulisha 31 halafu 6 halafu 8 halafu 77 halafu 88 halafu 6 halafu 9 halafu 4. Kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya SMS naweza kupatikana, au kwa njia ya email jeanjohn@live.nl. Basi mtoto wa Mungu, na naamini kwamba ni jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wende ukamshukuru Mwenyezi Mungu, tuungane kwenda kumshukuru kwa jambo hilo aliyotenda. Ni furaha kubwa tunapopata anaokubali kujitolea kwa ajili ya wengine, kuombea mahitaji ya wengine, kujitesa kwa ajili ya wengine, kwa faida ya wengine, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ni jambo inayofurahisha sana. Nami ninawakaribisha sana kwa kuweza kuungana, na hata bado hawajapata masimu, lakini tujue Mungu ni mwaminifu. Ninajua Mungu muda na muda wataweza kupata masimu Mwenyezi Mungu akipenda. Tumusifu Yesu Kristo. Basi leo naelekea basi katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo ambao unakuja tena kutukumbusha mara nyingine ujumbe huyu unakuja kutukumbusha ambao tuliwahi kuusikia, lakini na leo tunakwenda kuusikia tena ili uweze kusaidia mtoto wa Mungu mahali ulipo. Neno ya muhimu, kaa, enda kupakia katika mzabibu. Ukijiondoa katika mzabibu utakuwa nani? Utatamani kurudia, sio rahisi. Lakini leo ninakwambia, kaa, pigania kukaa, kubakia katika mzabibu. Neno la Mungu inakuja kutoka katika kitabu cha Yohani, Injili takatifu ya Yohani sura ya 15. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema, Yesu ni mzabibu wa ukweli. Mimi ni mzabibu wa ukweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisiozaa matunda, yeye kuliondoa, na kila tawi lizalalo kulisafisha lipate kuzaa zaidi.
Nyinyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliyowaambieni. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda musipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje, hata likakauka, watu wakaliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mutakacho, nanyi mutapewa. Baba yangu hutukuzwa kama mukizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu mahali ulipo katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuja kutusaidia katika siku ya leo. Ndio maana nimeanza kwanza na kusema kwamba kubali kukaa ndani ya mzabibu. Yesu anasema mwenyewe kama ndio mzabibu wa ukweli, na ni ukweli. Hakuna mwingine atakuwepo au atakapokuwepo kama Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, ambao ndilo jina tena tumeopewa ili tuweze kuokolewa. Tunaokolewa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, aliyo sadaka inayoondoa dhambi, ndio tuliyopewa, ndio sadaka tuliyopewa ili iweze kutuondolea dhambi. Leo nakwambia yeye ndio mzabibu na anatushauria kukaa ndani yake. Anasema baba yake ndiyo mkulima, yeye ndiye aliyomtuma katika Injili ya Yohani sura ya 3 mstari wa 16. Maana upendo Mungu aliyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili anayomwamini asiangamie, apate uhai wa milele, lakini asiyomwamini aweze kuangamia. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana katika siku ya leo yeye anasema ndiyo mzabibu, na anatuelekeza kama tawi linaokaa ndani lake, baba yake analisafisha, analiongezea ili iweze kuzaa zaidi, anaendelea kulijaza na kulijaza, lakini lile ambaye alitaki kuzaa matunda analitoa. Leo ukajiulize, mimi ni tawi gani? Ni tawi ninaopenda nisafishiwe tena, niongezewe tena, au ni tawi ambayo linatakiwa liondoke katika mzabibu, litolewe? Ni tawi, inawezekana tawi ya parachicha, kama alitowe matunda, halitowe maparachicha, haiweze kuleta kutoa matunda, au tawi haliweze kuleta. Umepanda ndizi, kila ambacho umekipanda unategemea kupata matunda, lakini ukikosa matunda ni bora kiondolewe. Unakijaribu mara moja, mara mbili, mara tatu, inakosekana. Yesu leo anatuambia waziwazi, anasema kama ndio maana amesema kila tawi lizalao hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Linasafishiwa, linapakwa tena zaidi. Wewe ambaye umekubali Kristo utapakwa tena zaidi, atakuongezea zaidi kwa zaidi, ili uendelee kuzaa zaidi na zaidi. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu mahali ulipo leo unaitiwa Ili wewe ambaye umekubali, umekwisha safishwa kwa ajili ya ule ujumbe uliopokea. Ujumbe ni ile habari njema unaozidi kuisikia na kuipeleka katika matendo na kukuinua tena katika imani. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Huu ndio ujumbe ambao unakuja kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili nifurahie. Wewe ambaye umemwamini Kristu na wewe bado hujamwamini, unajua kwamba yeye ndiyo sadaka na ndiyo tuliyopewa anaohusika na dhambi, ndiyo aliyokuja kukomboa ulimwenguni, ndiye nuru, ndiyo uhai. Hafananishwe na mtu yoyote, hafananishwe na kitu chochote. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndiyo maana basi tunaitiwa ukaa na kubakia ndani ya Yesu, kubakia ndani ya mzabibu, kubakia ndani ya shamba. Tunabakia ndani ya shamba, tusitoke, kwa sababu kitoka utaenda wapi? Inawezekana unanisikia umechoka, unasema mbona nimeomba, mbona nimeomba Mungu hajanijibu, mbona sijajibiwa, mbona watenda dhambi wanaenda kufanikiwa. Kuna ambao wanawaza, wanafikiria mawazo hayo. Inawezekana na muda nawe ulikuwa unafikiria hao. Wale mbona ni makahaba lakini wanaenda uchumi na kusonga mbele. Naona mambo yao wanaenda kusonga mbele. Mbona waungue lakini mimi napakia kwenye shida. Lakini wewe na shida, kuwe na Yesu. Ukuwe na shida, ni bora niwe na shida lakini nikuwe na Yesu. Maana yake kwa kuwa ninajua mimi ni msafiri. Wewe ni msafiri hapa duniani. Tulisikia juzi, wiki iliyopita nimefundisha kadhalika. Hapa kuna makao, hakuna matumaini, hakuna matumaini ya ukaa milele. Tunatafuta maeneo tutakapokaa milele pamoja na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sikuwe chochote kitachoweza kukuzuia, kukuondoa katika mzabibu. Angalia imani yako. Simama kaka, baba, usiangalie, usirudie nyuma, usikubali terereza. Funga neno lako ndani ya moyo wako. Neno utoke waraka wa Tesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari yule wa 16 hadi wa 18. Furaheni daima na saleni kila mara, kuwa na shukurani kwa kila hali, kwa kila jambo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtukuza. Tumusifu Yesu Kristo. Ni kweli ninajua wakati tunaokuwa kwenye changamoto ni vigumu, ni vigumu, na ndipo inaonekana imani. Hautajua, ni kama vile ninavyosema, rafiki wa ukweli hautamtambua wakati wa furaha, lakini wakati wa shida, wakati wa tabu, ndipo utajua yule ni rafiki, yule ni rafiki wa ukweli. Wakati wa furaha wote watafurahia na maadui wako wanacheza wanafurahia pamoja na wewe, lakini wakati anapokuja changamoto, na ndipo utajua kweli rafiki wa kweli. Kuna kuwa upambanuo wa kujua rafiki wa ukweli na asio wa ukweli. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndio maana mtoto wa Mungu, neno la Mungu imeendelea kutuambia kwamba tulisikia Yesu anaenda kutuelekeza na kutuambia kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi haliweze peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamuweze kuzaa matunda musipokaa ndani yangu. Ni neno ambalo linaeleweka. Hakuna tawi linaweza kuzaa matunda limeondolewa kwenye mzabibu, limeondolewa kwenye muti. Haviwezekani, haviwezekani. Na ndio maana tunaitiwa kwamba hatuweze kusonga mbele, hatuweze kukua kiroho tusipobakia ndani ya Yesu, ambao ndio chanzo cha imani yetu. Haiwezekani. Ambaye alikubali kujitoa, ambaye amekubali yeye, kama maandiko yasemavyo katika Waebrania sura ya 13 mstari yule wa 8, ambapo anasema Kristu iko vile alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata na kesho hata na milele. Ni yule yule, habadilike. Leo anakuitia, ananiitia kuniambia kwamba kaeni ndani yangu, bakia ndani yangu. Mimi ndio chemchemo ya uzima, mimi ndio njia mliopewa, ndio njia ya ukweli elekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo.
Unatamani ujiondoe ndani ya Kristo kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya ndoa yako. Unatamani kuelekea kwa waganga wa kienyeji, unatamani kutegemea mizizi, kutegemea miungu. Umeona kama Mungu hawezi, umeona kama Mungu hawezi. Lakini wiki iliyopita nilisema, fikiria kati juu ya vizazi kilichopita, ni nani aliyodumu katika Bwana akasahauliwa naye, akaachanwa naye? Ni nani aliendelea kudumu? Na ndio maana ninakuita udumu ndani ya Kristu ambaye ndiye mzabibu. Simama na ukaishe ndani ya mzabibu. Ukijiondoa ndani ya mzabibu utaenda wapi? Na Mungu akulazimishe, anakuambia chagua, unaitika na wewe unaitiwa tena, unaotamani kuja ndani ya mzabibu. Yesu anasema njoni wanangu, njoni. Usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie useme mimi siwezi kupokelewa, mimi ni mzinzi, mimi ni kahaba, mimi ni mwizi, ni mwenye kiburi, asili majivuno. Yesu anaukaribisha, anahitaji karibuni ndani ya mzabibu, karibuni aweze kusafisha, karibuni akufanye kiumbe kipya, karibuni akufanye mtoto mpya. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unaogopa? Yesu anaukaribisha, anaukaribisha na wewe, lakini walio ndani yake nao simama imara, msikubali kuondolewa au usijiondoe mwenyewe kwa sababu ya changamoto. Kila mara nakukumbusha leo neno ya katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari yule wa 33. Yesu akasema, akawaambia wafuasi wake, nimewaambia haya ili mjue ulimwenguni mutapata majaribu, masumbufu, lakini jipeni moyo, nimeshinda ulimwenguni. Haya yanayokusumbua baba, hiyo changamoto ya magonjwa yako, Yesu ameishinda msalabani. Hayo yanayokusumbua, hiyo ambayo ni tatizo, tatizo ndani ya ndoa yako, tatizo ndani ya wafanyakazi katika kazi yako, tatizo ndani ya masomo yako, ndani ya uchumi wako, Yesu ameyashinda yote. Yesu ameyashinda yote. Endelea kusimama imara, endelea kuangania, usikubali kugeuka geuka, usikubali kurudia nyuma. Hiyo sauti inayokuambia ni bora nirudilie kwa mganga wa kienyeji, ni bora niende kwa yule atanisaidia, hiyo ni sauti ya ule mwovu shetani, ni sauti ya Ibilisi. Hiyo sauti na kutuma wende urudie kwa waganga wa kienyeji, urudie mahali pale, inataka ufufue ule utu wa kale ambao uliutupa, ambao ulishafunikwa. Unataka ujirudishe we mwenyewe, kujiondoa kwenye tawi, unajiondoa kwenye mzabibu. Lakini leo ninakwambia simama tena, omba tena, endelea kufunga tena, endelea kuhudhuria ibada, endelea kujitoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Endelea kuomba. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana ulikuwa umechoka, nasema hapana, kweli ni bora nirudie mahali pale. Kipindi nilipokuwa naenda kwa mganga wa kienyeji, kwa baba yule au mama yule, nilikuwa nafanikiwa. Hiyo ni sauti ya ule mwovu shetani, Ibilisi. Anataka kurudisha. Hafurahie kama ukibaki umekaa kwenye mzabibu. Hafurahie kwa sababu ye mwenyewe amejiondoa, amefukuzwa. Ye mwenyewe amefukuzwa, hana nafasi tena mbinguni. Mbinguni hakuna nafasi ya Ibilisi tena. Yeye hana nafasi ya kusema tatubu, hana nafasi tena. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Endelea ukaa ndani ya mzabibu. Usikubali huyo mganga wa kienyeji unategemea, yule unaosema mtumishi wa Mungu Jesca, ndio kipindi kimoja aliyosema halikuna mtu alikuwa anategemea baba ambao ni mwenyeji, ni mganga wa kienyeji, anaenda kila mara, ndiye tegemeo, amemfanya kuwa kamungu kadogo kake, lakini alipokwenda amekuta amejaa watu, watu wanapiga kelele, watu wanalia, na akauliza ni kitu gani kinaendelea hapa, ni mambo gani yanaendelea? Ndipo akamwambia yule baba ulikuwa unapenda, yule amefariki tayari, na akaanza kulia na kupiga kelele, tayari ninakufa, tayari ninakufa. Kama yule baba Amekufa kwa sababu ametegemea mizizi, ametegemea binadamu. Maandiko yanatuambia waziwazi tusitegemee binadamu, tumtegemee Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, waliomtegemea kuaibika. Yeye hakufe, yeye ni wa milele, yeye anaishi, anatawala daima na milele. Tumusifu Yesu Kristu. Unabakia wapi duniani? Sikudanganyi ukajiondoe kwenye mzabibu, usiseme utaambiwa. Na tumeambiwa kwamba neno la Mungu inaendelea kusema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo kuzaa matunda mengi, maana bila mimi hamuwezi kufanya chochote. Yesu anatuambia waziwazi, bila yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtoto wa Mungu, tubakie ndani ya Yesu. Amesema tukijiondoa ndani yake hatuwezi, lakini tukikaa ndani yake na neno lake likikawa ndani yetu, ikakuwa msimamizi, ikakuwa chemuchemu ndani yetu, nasi anaturuhusu tuombe tunaolitaka, tutapewa. Maana yake tusipokuwa na Kristo hatuweze jambo lolote. Mimi sio kitu chochote, mimi siweze jambo lolote bila yeye aniwezeshaye. Bila yeye aniwezeshaye siweze ngaweza jambo lolote. Sifikie na siafa, sijui wewe unasema nini, mimi siweze chochote. Na ndio maana ananilalika, anakulalika, bakia ndani yake, bakia ndani ya mzabibu, bakia ndani ya Yesu Kristu, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, aliyoshinda mauti, aliyomnyang'anya, amemnyang'anya funguo Ibilisi, alivyomkuta kuzimu, akamnyang'anya funguo, akamnyang'anya funguo. Na leo ndiye aliyo na funguo ya kufunga na kufungua. Na ndio maana nilisema yeye ndiye aliyo na neno la mwisho juu ya binadamu, ndiye aliyo na neno la mwisho. Ni tunaishi kwa fadhili zake. Yeye ndiye aliyo na siku, kila siku za binadamu zimehesabiwa. Anajua masiku yangu nabakiza ni ngapi, anajua masiku yako. Na ndio maana ninakushauri kama ulikuwa umejitoa, rudia ndani ya mzabibu, rudia ndani ya mzabibu, mama, baba, kijana, achana na usharati. Umesababishwa uzinzi, umefia katika nchi na ukabadilika, ukajiondoa ndani ya mzabibu kwa sababu ukaiga tabia ya nchi. Wewe kijana, wewe baba, mama, binti, na leo lakini ninakurarikia, rudia kwenye mzabibu, murudilie Kristu. Yeye ndio msaada, yeye ndiye atakapoweza kusaidia, yeye ndiye atakusaidia. Ninakufuta machozi wakati wa taabu, ninatakapokufariji. Mara nyingi nikiwa naongea na wazungu ndio wanasema ninauliza na kuache na wakati haumwamini Kristu, unaamini Mungu hayupo, wakati wa taabu nafanyaje? Wengi wanasema sina cha kufanya. Kama kuna televisheni nachukua naivunja, navunja. Kuna vyombo vya nyumbani navunja, au nikiona kama nakwisha najitupa chini nifariki. Yeye wanafikia kama kifariki inakwisha, najitoa, nasimama kwenye etaji ya juu, ninajidondosha chini, ninaenda najitupa ndani ya treni. Ndio majibu naokuambia. Ninaambia ni huruma. Karibuni Yesu aweze kusaidia, ambapo kuna matumaini, kuna faraja, kuna faraja ambaye haikauke, inabubujika kama maji. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini akisema kwamba yao ukikuwa na hasira utajitupa, utafanyaje? Utapiga sasa mke wako na watoto wako. Unafikia kama ukiondoka hapa ndio imekwisha, na ndipo mateso kwanza naanza, na ndipo anaanza shida, na ndipo anaanza tabu, kwa kuwa huna tena muda wa kusema oh Bwana niachilie tena.
Nirudie, niende kutenda mema, niende kuomba tena, niende kuisikiliza neno lako, niende kuweka ujumbe wako ndani yangu na kuupea katika matendo. Niwaone wao yatima, niwaunge mkono, niwaunge mkono kanisa, niwasaidie, niende kuomba, nikusanyike na vikundi vya maombi. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini katika nchi tofauti, kama vilivyosema, kuna makongamano, kuna makongamano. Mtoto wa Mungu unavyonisikia, usikose kwenda usikiliza habari njema, kusikiliza ujumbe, maana imani inapatikana kupitia kusikiliza. Nao ni ule ujumbe mnaousikia, na ujumbe mnaousikia ni Kristo mwenyewe. Maana yake neno ni Mungu na Mungu ni neno. Unavyokwenda kusikiliza, inawezekana vile unavyokwenda sivyo unarudia. Haurudie kama vile ulivyokwenda. Mungu anatengeneza. Waulize wengine, wengi walivyo wanaoshuhudia, waliokuwa makahaba, waliokuwa wizi, waliokuwa wachawi, waliokuwa wamepewa urithi wa uchawi, lakini walipomwendea Kristo, Kristo amewafanya viumbe vipya, amewabadilisha, amewaweka. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana unavyonisikia, usikose, usikose, usikose kusanyika mara ambapo umepata wewe, ambao umepata neema ya kuona maana ulipo kuna mikusanyiko ya Injili, kuna mikusanyiko ya habari njema, kuna makongamano, kuna makongamano katika miji tofauti na katika nchi tofauti. Tumusifu Yesu Kristo. Naye Mungu atatenda. Roho wa Mungu atashuka kama mvua ishukavyo, atashuka kama mwangaza, kama wingu na kutenda. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Uendelee kubakia. Neno imekwambia wasiwasi la mukikaa ndani yangu na maneno yangu akikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mutapewa. Baba yangu utukuzwa, mukizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Yeye anataka sisi wote tukuwe wanafunzi, na tuombe tukikubali ujumbe wake na kuuishi, kupeleka katika matendo na katika neno lake likikaa ndani yetu katika vitendo. Hakika tuombe kile tunachokitaka, tukimusihi kulingana na matakwa yake, kulingana na mapenzi yake. Yeye naamini yeye ni mwaminifu, atatusaidia. Na usichoke. Inawezekana nasema mbona nimekaa ndani yake lakini hajanijibu. Ukuwe na uvumilivu, ukuwe na subira. Kama katika Injili ya Luka sura 18 mstari wa kwanza hadi wa 7 unavyosema, musichoke. Akasema, akawapa mfano wasichoke, lakini waendelee kuomba. Alitoa mfano wa mjane mmoja. Basi na usichoke. Wewe ambao umemwamini Kristo, Kristo amekuwa tegemeo lako, amekuwa msaada wako, usichoke, endelea kusonga mbele. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho wenye nguvu, Roho wa hekima na maarifa akale juu yako, akuongoze unaposikiliza neno, ikusaidie. Roho Mtakatifu akuelezee vema muhimu wa kukaa ndani ya Yesu, muhimu ya kumfanya Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, muhimu wa kutembea pamoja na Kristo, muhimu wa kuwa ndani yake, wa kutunza neno lake, kuishi na neno la Kristo, kusimamia neno siku kwa siku, kuweka utenga muda maalumu wake na kuona kama yeye ni wa kwanza katika maisha yetu. Roho Mtakatifu akufundishe zaidi, uelewe wewe uliojiondoa ukarudilie tena, na uliyokuwa unataka kutoka ukasimame tena, ukasonge mbele. Yesu anakuvuvia nguvu, Yesu anakujaza nguvu yake. Yeye wewe ni chombo tu, lakini atakuwezesha ukikubali kusema ndiyo.
Ukikubali kunyenyekea mbele zake, naye atazidi kukuvuvia, atazidi kumwagia mvua ya Roho Mtakatifu, na utazidi kuinuka, atazidi kupaka mafuta, utazidi kumfahamu vema na utampenda zaidi. Unavyozidi kumfahamu, na ndivyo utazidi kumpenda tena huyu Yesu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Tunafikia mtoto wa Mungu kipindi kingine ambacho ni kipindi, tunafikia kipindi kingine ambacho ni kipindi cha kuombea mahitaji. Kila mara tuna mahitaji. Kristo amesema kwamba neno langu mkibakia kwenye mzabibu ndio mtazaa matunda. Hamuwezi chochote bila mimi, hatuwezi chochote bila Kristo. Mipango yote unayoipangilia, lakini ulikuwa humuweke Kristo, hauwezi. Itafikia wakati utakwama, utakwama. Lakini tumtanguzie Kristo, tumshirikishe kila jambo tunaolifanya, tukubali yeye afungue na kufunga. Yale ampendezaye ayafungue, na yale asiyompendeza yaongoe, ayafunge. Basi tuende mbele zake tumkaize mahitaji yetu, mahitaji ya magonjwa, mahitaji ya ndoa, mahitaji ya watoto, ya kazi, shida nyingi kazini, mahitaji ya huduma, mahitaji tofauti ya uongozo, ya usimamizi. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumuombe yeye asimame mwenyewe. Magonjwa tulete kwa wale walio wagonjwa au waliokuwa pamoja na mgonjwa. Kwa ishara ya imani, basi inua mkono wako uweze kumwekea mkono mgonjwa huyo, ukiamini na kuitegemea damu yake Yesu. Mimi siyo kitu chochote, mimi ni binadamu kama wewe ulivyo, lakini ujumbe, sikiliza sauti ya Yesu nakwambia nini. Tumtegemee damu ya Yesu. Neno lake mwenyewe amesema kwamba mkibakia ndani yangu, mkikaa ndani yangu, na neno langu likale ndani yenu, na nyombeni mnaolitaka mutapewa. Baba kufurahia mkizaa matunda na mkiwa wanafunzi wangu. Mkiwa tukiwa wanafunzi wa Kristo, atafurahia zaidi. Basi inua mkono wako kichwani, wewe ulio mgonjwa, mwekee huyo mgonjwa. Weka, shika tumbo lako, au mwekee mkono mahali palipo na maumivu. Shika pete yako ya ndoa. Una changamoto ya ndoa yako, shetani ameingilia kwa hali ya uzinzi au kwa hali nyingine kwa ajili ya fedha, nikakuwa sababu ndoa yake inaelekea habaya. Lakini leo namwambia Yesu, naitamani unitembelee. Tunahitaji msaada wake, hatuwezi jambo lolote bila yeye, kama maandiko yamesema. Basi tunatamani damu yake, tunaitamani msaada wake, aende kugusa walio katika walio na homa, walio na maumivu, walio hoi, magonjwa ya kansa, ya kisukari, presha imepanda, homa ya korona virusi, vikorozi au magonjwa mengine ambayo yamekuwa shida, magonjwa ya kifafa, roho imeshuka, magonjwa ya kisukari, magonjwa yote yanayotesa, kansa iteketeye, ukimwi, vivimbe, magonjwa ya ushirikina ambayo unasikia mwili unaumiza, lakini wamepima wamekosa, lakini aende kutoweka yale ndani ya mwili wako. Naamini kwamba Kristo tumwambie atembee, sema Yesu tembea tukuone. Huyu ambaye amelala muda mrefu, binti huyu amelala muda mrefu kadhalika, mama huyo kwa sababu ya ushirikina. Naomba leo inua mikono yako, weka juu yake kwa imani, kwa ishara ya imani, kwa kuteketeza yale yaliyo uchawi, muachilie yale aliyozikwa atafufuliwa kwa uwezo wa damu ya mwana wa kondoo.
Kwa uwezo ya nguvu ya damu ya mwana wa kondoo. Tunaenda kuomba kwa wanaohitaji kazi, waliofukuzwa kazini, wanahitaji amani kazini, wanahitaji uhamishaji, wanahitaji visa. Tumwombe Mwenyezi Mungu. Wanahitaji masomo tena. Tuende mbele za Mwenyezi usema Yesu tembea. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Anza kuomba na kutafakari. Ninaamini kama Bwana yuko mahali hapa ajili ya kukusaidia. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ndio uzima. Umetulalikia leo tukae ndani yako. Umetuambia tuweze jambo lolote bila chochote. Bila wewe hakuna tunaoweza kuliweza. Na ni ukweli tuweze chochote. Mimi siweze lolote bila wewe Kristo, mwana wa Mungu. Basi tembea katika muda na saa hii watoto wako ambao walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamechoka, walikuwa wanataka kujiondoa kwenye mzabibu, lakini neno lake inakuja kuwatia nguvu tena, ili waweze kusimama tena. Inakuja kuwafariji na kuwainua tena. Tembea Bwana Yesu, tembea baba huyo, binti huyo, kijana huyo, muvivie nguvu tena, mujaze uwepo wako na nguvu yako. Na wale wanaotamani kuja kwenye mzabibu, waliokuwa ni makahaba, ni wazinzi, washarati, washirikina, waliokuwa ni wizi, waliokuwa ni waongo, ni washirikina, ni wakula rushwa, waliokuwa ni makahaba, waliokuwa ni wenye majivuno na kiburi na hasira, lakini wanahitaji kuacha, wanahitaji kukaribia Yesu Mesia. Usinyamanze kimya, Bwana wa mabwana, usinyamanze kimya, mfalme wa wafalme. O Yesu, simama mwenyewe, tawala watoto wako, tawala watoto wako. Watoto wako wana njaa, wanatamani kurudilia wewe, wanatamani uangamizie mumea ambao uliingia ndani yao. Angamiza ile kila alichokipanda, ile mbegu ibilisi aliyoipanda, mbegu ya uzinzi, mbegu ya usharati, mbegu ya uongo, mbegu ya majivuno, mbegu ya kiburi na hasira inaenda kuteketea katika muda na saa hii kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Kwa damu ya Yesu inateketea, usharati unateketea, pepo ya usharati, pepo ya uongo, ya wizi ikatoweke ndani ya baba huyo, ikatoweke ndani ya binti huyo, ikatoweke ndani ya kijana huyo. Rimakasaka ramakasaka rimakasako romokosiki rimikasaka ramakasako. Pepo inateketea, pepo ya usharati, ya uongo, ya ukula rushwa, ya kiburi, ya hasira ikatoweke katika muda na saa hii, ya jarusi, ya wivu ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, ya binti huyo, pepo ya usharati, pepo ya jarusi, ya kiburi, ya wivu, ya hasira, ya majivuno, ya usharati, ya uongo, ya wizi ikatoweke kwa damu ya Yesu. Inatoweka kwa damu ya Yesu, inatoweka kwa damu ya Yesu, inatoweka kwa damu ya Yesu. Asante, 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 asante. Asante, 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 asante Yesu. Asante, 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 asante kwa wale unaoenda kunyunyuzia tena. Naomba ukawanyunyuzie tena, wape moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa ujasiri, moyo wa maarifa, moyo wa upendo, moyo wa ushirikiano, katika jina lako Bwana Yesu. Asante kuwa katika muda na saa hii, wajaze furaha tena waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wamesema inakwisha, waliokuwa na tamani kurudia katika utu wa kale, lakini neno inaenda kuwasimamisha tena, inaenda kuwavuvia nguvu tena. Uwajaze rimakasako sirimatirakatantoromokotirimikisirimikarakatanko ramakasiki rimakasako rokosikirikataka. Asante Bwana Yesu.
Asante kwa ambao unaenda kuwavuvia nguvu tena kupitia neno lako. Asante kwa wale ambao unaenda kufungua mioyo yao tena, unaenda kuwafariji tena, unawarudisha furaha tena. Utukufu na heshima ni vyako. Asante, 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 asante Bwana, asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta walio wagonjwa tena muda na saa hii, wameinua mikono wanapoumia. Kuna wajazito, kuna wanaokaribia kwenda kujifungua, kuna ambao anaitwa watasa. Yesu, usinyamanze kimya. Ulisema hata kuwepo mtasa. Bwana usiangalie Bwana, simama Bwana Yesu. Anaozidi kuomba, anashika tumbo lake, analia kwa ajili anaitwa mtasa, anatoa machozi usiku na mchana, anapokuwa chumbani, anapokwenda chumbani, analia, anapofikiri anavyoambiwa, wanavyomsema, wanavyosema yule ni mtasa. Oh Yesu, usinyamanze kimya. Wewe unaoinua wanyonge, unayoshusha wanaojiinua. Bwana ukamuone, umuone mama huyo, angalia binti anatoa machozi analia usiku na mchana katika ndoa yake. Bwana angalia, alitimiza sheria yako, usinyamanze kimya Bwana. Ingekuwa heri gusa tumbo lake ukaifungue Bwana. Wewe ambaye unafungua kizazi, wewe niwe muumbaji, hakuna mwingine Bwana. Uliofunga dhati ya Sara, na tena alikuwa mzee, alikuwa na miaka umri wa 90, lakini hakuangalia Bwana. Ulitenda miujiza, unaoyatenda hesabiwe Bwana. Mawazo yako sio mawazo ya binadamu. Tembelea watasa, tembelea mama huyo anaoitwa mtasa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Utukufu itarudilia wewe, sifa na shukrani mtakurudilia Bwana. Asante, asante, asante Bwana Yesu, asante, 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 asante. Angamiza Bwana, haijalishi ametumikia ushirikina, kile kilichozikwa tunakifufua kwa jina la Yesu, tunakifufua. Tirimatika makatatu ramakasika ramakasika, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, milima na bonde inaanguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia baba huyo, achilia mama huyo anaitwa mtasa, achilia huyo tumbo, achilia kwa jina la Yesu. Shetani anatoweka, ushirikina unatoweka kwa jina la Yesu. Asante, asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Wewe unaitwa mfalme wa wafalme, wewe ni jamadari mkuu Jehova, unaitwa Jehova Jire, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wewe Mungu wa Danieli, haubadilike. Basi tembelea walio wagonjwa tena, tembea wanaosumbuliwa na tumbo, gusa tumbo zao, gusa wanaosumbuliwa na macho, gusa macho yao, macho akanyamanza kabisa, macho akatulie kabisa, kwa uwezo wa damu yako Yesu Mesia. Ninaita damu yako juu ya macho ya mama huyo, ninaita damu ya Yesu juu ya macho ya baba huyo, kijana huyo, mtoto ameweka mikono. Ninatowekesha kichwa kiokuwa kinaumiza, mafua alikuwa amefungwa, akafungulia, kaachilie kwa damu ya Yesu. Mafua naachilia, korona inatoweka, inatoweka, virusi inatoweka, havina mamlaka kwa damu ya Yesu. Isatatitaraka santa ramaka santa santa santa. Ushindi na mamlaka mo ndani ya damu ya Yesu, ushindi na uwezo mo ndani ya damu ya Yesu, uhai umo ndani ya damu ya Yesu. Ninaachia damu ya Yesu juu ya kidonda hicho cha kansa, kansa ikatoweke, kansa ndani ya utumbutumbu, kansa ndani ya kichwa, kansa ikatoweke, vidonda vikakauke, vikakauke, kanchwa kichwani, mgongoni, mahali popote, ikatoweke kwa damu ya Yesu, ikatoweke kwa damu ya Yesu. Yesu, kansa sio kitu, ukimwi unakimbia kwa damu yako Yesu Mesia. Takasa damu imo ndani ya binti huyo, takasa damu iliyo ndani ya kijana huyo, binti huyo, baba huyo, takasa Bwana Yesu, takasa ukimwi ukateketeye kwa damu yenye nguvu na mamlaka, ushuhuda ukakurudilie Bwana. Sifa na utukufu ni vyako. Teketeza muda na saa hii. Asante, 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 asante. Tembea walio na presha, waliosumbuliwa presha na panda, wengine na shuka. Bwana husika mmoja baada ya mwingine, husika mmoja baada ya mwingine, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Usinyamanze kimya. Mama anapoweka mkono wake kifuani, anapolia kwa ajili ya presha, baba huyo Yesu kamuguse, Bwana kamuguse, usinyamanze kimya kwa ajili Ya utukufu na heshima vyako. Asante, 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 asante. Endelea kugusa Bwana Yesu wanaosumbuliwa na estoma, wanaosumbuliwa na ziwa, walio na magonjwa Bwana, wanaosumbuliwa na kizazi, gusa katika muda na saa hii. Magonjwa yanateketea kwa damu ya Yesu, magonjwa yanateketea kwa damu ya Yesu. Pepo zinakimbia, pepo toka hapa, pepo za kahaba, pepo toka milimani, kutoka chooni, kutoka baharini, kutoka milimani, kuzimu zinateketea, kinazotoka kaburini zinateketea, toka kwa jina la Yesu. Achilia binti huyo, achilia mama huyo, achilia mama huyo, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Pepo za kishirikina zinateketezwa kwa jina la Yesu. Asante, asante, asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Tawala mama huyo, tawala binti huyo anateseka, amelala muda mrefu. Yesu kamuguse, tembelea Bwana Yesu, tawala wavuvi Bwana wanaelekea zawani, angalia wizi wanaowashambulia Bwana Yesu, usinyamanze kimya, linda watumishi wako wanapokwenda kuwatafuta Bwana, wakaangamie wenyewe wanaowazia mabaya. Bwana weka utenganisho, weka shimo kubwa wanapovuka wakiweka na safina, wakienda na boti kuwatafuta Bwana, wakateseke. Bwana ukasimame wewe, ukaweke shimo kubwa ya kuwatenganisha. Una uwezo na mamlaka katika ziwa hili Bwana. Watoto wako wanapokuwa na vua, ukawasimamie, ukawalinde kama ulivyoweka, ukaleta utenganisho wa wana wa Israeli na Misri, ukaweka utenganisho wanapowatafuta Bwana, haijalishi unakuja namna gani, lakini ukapasue, ukaweke shimo kubwa, uwalinde watoto wako kwa uwezo wa damu. Rikasaka ramakataka sakorokotokosaka ramakasiki rimakasiki, kwa uwezo na damu yako Bwana Yesu, kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Asante, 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 asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tawala anahitaji uchumi, anahitaji kuongoza vema, kusimamia na kupigania haki ya binadamu, anahitaji amani, anahitaji amani ndani ya ndoa yake. Ameshika pete lake au cheti cha ndoa. Yesu katembea nacho, rudisha amani. Wewe unaitwa Yesu wa amani, wapa amani kulingana na mapenzi yako. Tawala tena, anahitaji uchumi, anahitaji kusoma, anahitaji visa, anahitaji uhamishaji. Bwana ukamsaidie, ukasimame mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Shukrani vitakurudilia wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante, asante, asante. Sifa na utukufu ni vyako Bwana, ukawatendee wale wote wa huduma na wengine wanahitaji usonga mbele. Tawala mikutano ya Injili, tawala makongamano katika nchi tofauti, wafunike kwa wingu wako, ukaweke hema lako Bwana, wapo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nawe ukasimame mwenyewe. Ramakasako rimakasiki ramatakoromotika ramakasako, kwa ajili ya kufunga na kufungua, kwa ajili ya kutawala. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa yale umeyatenda, asante kwa wale umewajibu kulingana na matakwa yako. Basi nami nimeomba utukufu na heshima vikurudilie, nami niko chini ya miguu yako, na nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, nikutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, mchana mwema. Usisahau kwamba Yesu anakupenda, lakini ninachokwambia kwamba mimi na wewe ni msafiri. Usijidanganye na siku moja ukimwili kikudanganye. Hiki mwili kitaoza, lakini usonge mbele na kumtafuta Mungu siku kwa siku, ili siku moja tufurahie mbinguni. Basi usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo ulivyo, na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, akitoa kibali. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.